Sana kwenye NTV sasa. Nitaanza tu na maafisa kwanza kuwauliza moja kwa moja, nyinyi mnatoka wapi? Wengi wataka kujua ni kambi gani. Yule ambaye yuko na mikrofoni aseme nasi.
Barabara kabisa. Sisi ni wana GSU kutoka GSU Training School Embakasi, na tumekuja leo hii ili tupate kutumbuiza wana Kenya, haswa sisi kama wana GSU, at least tuhusiane sisi pamoja na wananchi hapo kule, na pia tupeane salamu zetu kutoka kwa wenzetu ili Wakenya wote tunawatumbuiza na kile cha maana ni kuwa Kenya tuaipasa kuwa na amani na wote tupendane. Hiyo ndio lengo letu tu kama
Lengo lenyu. Na kuna wengine watauliza sasa muziki na kutoa usalama Rufftone, na mwanzo kabisa tunawapongeza kazi nzuri ambayo mmefanya, na wengi katika mitandao ya kijamii wamewapongeza. Labda tu nitasoma baadhi ya rafa hapa. Kuna Patrick Sigei anasema nawapa kongole kwa juhudi zenyu za kuilinda taifa letu la Kenya, tunawaambia kwamba muwe na kila laheri. Engineer Lazaro anasema we want to congratulate them, we wish them all the best. Dofna Mutisi anasema pongezi kwa kazi nzuri sana. Wengi watauliza wakati gani mnafanya mazoezi sasa ya kuimba, wakati gani mnashika doria kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari katika usalama?
I'll first like to say that thank you for bringing us here. We are professionals. All these are talents here. We normally have our times of work. We normally have our times. Tuko na pia wakati wetu wa kupractice mazoezi. Kwa sababu kila hata we mwenyewe ukiwa unala unaweza fanya majukumu mengine. Sasa pia sisi tu tumejipanga katika mkataba wa kazi, tuna wakati wetu, hata wakati wa weekend tunapata nafasi, tunajiunganisha pamoja na tunaweza kupractice ili muweze kuona hili kikiwa cha manufaa pia kwa nchi ili tuweze kuleta message to the country.
Naam, na bila shaka wengi watauliza hapa kuna kina dada, kina mama wako yuko hapa, karibia tu kidogo utuelezee juzi wakati shambulio lilipotokea katika eneo la 14 Riverside Drive, tulimsikia Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba wananchi wanapaswa kushirikiana na polisi kutoa habari.
Karibia sana.
Mikakati gani mmeweka kuhakikisha kwamba Samir ama Rufftone akiwa pale nyumbani akiona jambo anaweza kuja kwako sasa kuambie, hey, hapo nimeona kuna kitu ambacho hakinifurahishi?
Asante sana. Mimi ningependa kuambia wananchi ya kwamba tuko na kitu ambayo inaitwa community policing. Community policing ni mahali ambapo sisi maaskari na wananchi hapo nje tunahakikisha ya kwamba tunauza sera zetu sisi pamoja na wananchi ili tueneze amani. Mimi naambia mwananchi mwenye ananitazama, tafadhali, amani, amani, amani kila wakati. Kitu cha pili, jua jirani yako. Jua jirani yako, alafu ujue ni nini anafanya mkiwa na yeye. Kama kuna kitu ambacho unaona si ya kawaida, tafadhali elezea kwa polisi, na sisi kama polisi tuko tayari kutoa huduma yenye heshima, tuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wanaishi kwa amani.
Samir, kwa Rufftone.
Labda niongeze na Rufftone hivi. Kwanza Rufftone ndio msanii wa kwanza ambaye yuko na ile Head of State Commendation. Tuambie kwanza, wakati unaambiwa uko na hiyo Head of State Commendation, reaction ilikuwaje?
Asante sana kwanza kwa kuniita kwenye kipindi, na pia nasema asante kwa GSU. Tupo ama tupo? Tupo. Asante basi. Kwanza mimi Hapana, hapana.
Rufftone, kwani wewe ni kamanda hapa ama vipi? Huku niambia marafiki.
Ni marafiki, ni marafiki wa dhati.
Eh.
Ndio hiyo maana yake.
Yeah.
Nilipata kushtuka sana wakati nilipopatiwa Head of State Commendation kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kitu inamaanisha ni kwamba sheria ama serikali imepata kutambua kwa yale unapata kuchangia kwenye nchi. Kwa hivyo ilikuwa jambo la nitasema in English ilikuwa it was a very humbling moment.
Humbling.
Humbling.
Ilifanya nikajihisi mtu, yani nikanyenyekea zaidi.
Yeah.
Ndipo ndio maanake.
Unajua ukiwa mtaani huko unaelewa kwamba vijana wengi wakiangalia labda wakutana na uniform kama hii wanakimbia mbio sana.
Yeah. Naam.
Labda ushaifikiria labda kufanya mtaa tour, kwenda kwa vijana unaongelesha pamoja na crew yako hiyo?
Naam, umeuliza swali nzuri. Unajua mimi nimelelewa kule Eastlands, Umoja, Buruburu, mambo kama hayo.
Yeah.
Na jambo ambalo umegusia ni kweli, watu walikuwa wakifikiria GSU kile inakuja kwenye wazo lao ni fanya fujo uone. Walikuwa wanakutana Uhuru Park wakipigwa. Hiyo ndio ilikuwa alama ya GSU kwenye kule mitaani. Ndiposa nilipopata nafasi ya kufanya kazi nao sikuchukua muda, kwa sababu nikasema vijana na polisi walikuwa pengine hawaendi barabara sawa.
Nikaona itakuwa vipi pengine tukifanya kolabo na wao ili watu, kuna watu mpaka sasa wananiambia, "Rufftone, ulichukua vijana mtaani ukawavalisha combat ukadanganya watu ni GSU." Sasa leo nawaambia ni ukweli, hao ni GSU na ni watu, ni wake, ni mabwana na ni watoto wa Wakenya. Na ni watu wangwana sana. Nilipofanya kazi nao mimi nilishangaa sana. Si venye huko mtaani watu wanasema ati ni watu wa fujo. Kwa hivyo nilifanya hivyo ili kuimarisha amani na kutoa ile wazo ya kwamba hawa ni watu kama ni simba sio ama ni majitu, ili hilo wazo lipate kutoka kwa Wakenya. Kwa hivyo ni watu ambao mimi ninawaheshimu na ukiangalia hizo smile, angalia hizo smile bana. Kwa hivyo tuwapende sana.
Wamechangamka sana dance.
Lakini Rufftone, kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza sasa na tumeweza kushuhudia siku ya Jumanne. Kwa hivi sasa wanasema kwamba baadhi ya washukiwa ni vijana wa humu nchini.
Naam. Naam.
Ni nini tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba vijana wetu hawajihusishi na masuala ya ugaidi na uhalifu?
Jane, naweza sema hilo lilikuwa jambo la kusikitisha sana, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunaona wale tunasema terrorist walikuwa wanatoka kwenye nchi za jirani wakija hapa Kenya, lakini inaonyesha ya kwamba ile injili ya kufanya wa kuitwa wawe magaidi imepita mipaka mpaka sasa sisi kama Wakenya tunapata vijana wa humu humu nchini wamepatiwa kuuziwa zile sera mpaka wanaanza kujiunga na wale majangili. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, kama wewe kijana, ni vyema kwanza ujihusishe na talanta yako kwanza kabla serikali kupatia ajira. Kama una talanta, utapata wale walijihusisha watu wengi, mmoja wao nikasikia alikuwa mwizi wa simu, mambo kama hayo. Inamaanisha ni kijana alikuwa anakaa pale kwa mtaani tunasema jobless corner, na pengine hakuwa na jambo la kufanya. Kwa hivyo kwa ile kuwa na kutokuwa kujua nini atafanya akajihusisha na ugaidi. Kwa hivyo mimi ningesema kama wewe ni kijana kule mtaani, kabla upate kazi, Mungu alikupa talanta. Mtu asikwambie kama ni kuchora, kama ni kuunda baskeli, kama ni kuchoma makami, sijui ni ipi. Ukuwe na ujijaze, ujue hii ni talanta kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtu hata nifanya nikajihisi mnyonge. Na pia angalia wale jamaa unajihusisha nao. Vijana tuangaliane sana. Mimi kama msanii natembea na wasanii wenzangu. Kama wewe ni dereva, tembea na madereva wale wakamilifu. Kwa sababu ukiangalia utapata jamaa alikuwa mzuri. Nimefuata stori zao, unapata ni jamaa, unasikia mtu mcheshi, mtu mkarimu, lakini huko chini kumbe pia ni gaidi. Kwa hivyo angalia company unayeweka kama kijana, na ukiwa na kampani nzuri na umheshimu Mwenyezi Mungu. Mimi naambia watu bana, okoka, nenda kanisa, msikie Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa duniani na hata mwishowe bado utaenda kule ahera, bado utakuwa na yule Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo soma Biblia na ufuate maadili ya Biblia na utaepukana na ugaidi. Hilo ndio swali.
Na maana tuko na maafisa hawa kutoka GSU wengi, bila shaka wanataka kusikia zile sauti zao.
Naam.
Kuna ile wimbo wa huduma, mnisaidie, inaitwa huduma ya heshima.
Naam. Yes.
Watupe kibao alafu sasa tuendelee tena na mahojiano.
Ah, sawa. Mimi fan na nitakuwa kando na dance.
Tutakuwa sisi kabisa mimi songa huko, unajua hujui kucheza lakini. Tukae vipi hapa?
Tuko sawa ama tuko?
Tuko sawa?
Dancing style utatuonesha wewe.
Watoto.
Tulipotoka sisi nguvu kazi, kikosi cha polisi. Tunachotaka sisi Kenya, huduma ya heshima. Viongozi wa Kenya wote, umoja kwa Wakenya. Kikosi cha polisi sote, huduma kwa Wakenya. Tulipotoka sisi nguvu kazi, kikosi cha polisi. Tunachotaka sisi Kenya, huduma ya heshima. Viongozi wa Kenya wote, umoja kwa Wakenya. Kikosi cha polisi sote, huduma kwa Wakenya.
Kusini magharibi, Afrika Mashariki, tushiriki na polisi. Viongozi wa nchi, raia na polisi, tuishi kwa amani. Kwa kweli siku hizi ni sisi kwa sisi. Kwa kweli siku hizi tupende wananchi.
Tulipotoka sisi kikosi cha polisi ni mbali twasema.
Ni mbali twasema,
Sasa mabadiliko yote yatendeka na haturudi nyuma.
na haturudi nyuma.
Initiative.
Yeah.
Huduma kwa Wakenya, hata barabarani.
Yeah.
Tupige ufisadi.
Tulipotoka sisi nguvu kazi, kikosi cha polisi. Tunachotaka sisi Kenya, huduma ya heshima. Viongozi wa Kenya wote, umoja kwa Wakenya. Kikosi cha polisi sote, huduma kwa Wakenya.
Saluti tunapiga soja, kiapo tushailamba. Wakenya tawalinda, huduma ni ya kwenu, tumishi kwenu wote, hatuna ubaguzi yeah. Tunakuomba utupe nguvu, linda nchi, bariki Kenya. Nguvu kazi tulipotoka sisi, nguvu kazi kikosi cha polisi, tunachotaka sisi Kenya, huduma ya heshima, viongozi wa Kenya wote, umoja kwa Wakenya, kikosi cha polisi sote, huduma kwa Wakenya. Security, security, kidindindi,
Kikosi cha polisi, huduma ya heshima na tunawapatia.
Wote Wakenya tushikane, tuungane, tushiriki na polisi ndio crime tumalize, nyumba kumi tuitunze, ugaidi tupinge, huduma bora kwa raia.
Nguvu kazi, nguvu kazi, kikosi cha polisi, tunachotaka sisi Kenya, huduma ya heshima, viongozi wa Kenya wote, umoja kwa Wakenya, kikosi cha polisi sote, huduma kwa Wakenya.